Ama mtu wa tatu, fahuwa alladhi yahlifu inda albay'i, ni yule ambaye mwenye kuapa wakati anafanya biashara yake, halifan kadhiba, kiapo ambacho kwamba ni cha uongo. Lengo ni nini? Liyurawija bidaatahu, ili aweze kuipromoti ile biashara yake, ili biashara yake ipate kuonekana kwa uzuri, wayunafikaha, na aweze kuiuza bidhaa yake kama ile. Falhalifu fil bai'i washira, kuapa katika kuuza na kununua, madhmumun, jambo hili ni makosa. Manhiyun anhu, jambo hili limekatazwa. Walau kana sidiqan, walau kuapa kwako ile bidhaa unayoiapia kwayo ni kweli. Leo wako wafanya biashara mbalimbali, sio? Hata kama si mfanya biashara mkubwa leo, yawezekana ikawa unauza simu hizi, yawezekana pengine labda unauza bidhaa za kula. Mteja amekuja kama pale, anaulizia kile kifaa au anaulizia ile bidhaa. Sheikh, salamu alaykum. Wa alaykum salam Sheikh. Vipi hii aina ya simu unayoiona hapa? Wallahi Sheikh, bidhaa hii ni safi Sheikh. Hii imeingia jana kutoka Dubai. Sasa umeulizwa na nani? Yeye mwenyewe ameiona ile bidhaa, ameamua kuuliza, anataka kununua. Mpaka kuulizia maana yake yeye mwenyewe ameipenda bila ya wewe kumwapia kiapo chako. Lakini leo unamwapia, wallah hii inakaa na chaji mwezi mzima, wallah hii shekhe tochi yake iko classic, wallah shekhe, yatokea wapi hayo shekhe? Hata kama ni kweli vile unavyoapia, lakini haifai kuapa kwa ajili ya kuuza na kununua. Fakad thabata fi hadithi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam annahu qala, hakika imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, hakika yake yeye amesema, alhalifu munafiqatun lisilaa, kiapo cha kuapa kwa sababu ya kuuza bidhaa, ya kufanya ile bidhaa iweze kununuliwa, mumhiqatun lilbaraka, kiapo hicho unachoapa ni sababu ya kuondoa baraka ya bidhaa yako, ni sababu ya kuondoa baraka ya biashara yako. Pale unapoapa tu, wallahi hii iko hivi shekhe, wallahi iko hivi. Kuna wengine wanauza kanzu zatoka hapa hapa Gikomba tu Nairobi, lakini amekwenda akainyoosha vizuri, baada ya kuifua imeng'aa, anakuambia hii yatoka Dubai, wakati yatoka wapi? Gikomba hapa shekhe. Wallahi shekhe, hii yatoka bwana Dubai bwana, nimeifungua kutoka kwenye mzigo jana usiku bwana, haijavaliwa. Huu ni uongo mtupu shekhe, na hili jambo litatuweka pabaya. Na miongoni mwa ubaya tunaopitia ni upi? Ni ile biashara utafanya miaka nenda miaka rudi, lakini biashara haikui wala baraka ndani ya biashara hakuna kabisa. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi ambayo utaipata kwenye Imamu Bukhari au kwenye Sahihi al-Bukhari 2087. Ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3183. Wa fi riwayatin limuslimin, na katika riwaya ya Imamu Muslim, mumhiqatun liribhi, unapoapa wakati unauza ile bidhaa yako au ile biashara yako unapoifanya na huku unaapia juu ya bidhaa yako, kunaondoa faida. Aribhu maana yake ni faida, ile faida yote inaondoka. Leo hatujaona watu wanalalamika, Hatujaona watu wanalalamika kwenye biashara. Mtu anauza maandazi, tusiende juu huko, twende kwenye biashara za chini chini za rejareja hizi. Anauza maandazi haya, anauza viazi, anauza pengine miogo, anauza kitu kama hivyo, mambo ya genge na mabanda ya kuuza. Ukienda pale shehe, waiangalia ile nyanya jinsi ilivyo. Nyanya ni tomato, sio nyanya yule aliyekuzaa au alomzaa mamako au babako. Nyanya, tuelewana vizuri. Umeiona ile nyanya pale, wamuuliza shekhe, hizi nyanya ni za leo? Zimeingia sasa hivi kutoka sokoni. Kumbe nyanya za tangu juzi. Kila kukicha asubuhi anazimwagia maji, ukiziona za tona tona maji wewe wasema nyanya za leo. Sasa ya nini umdanganye shekhe?
Mwambie ukweli bwana, hizi nyanya shekhe ni za juzi. Yeye mwenyewe na khiari ya kufanya nini? Kununua. Aseme basi nanunua. Akienda nyumbani akiikuta haiko classic vile anavyotaka, ajue tayari ashaambiwa ni ya juzi. Lakini wewe leo wamsifia shekhe, wallahi imeingia sasa hivi shekhe, sasa hivi siji madude gani, yote ya nini? Hii inasababisha kuondoa faida ya biashara yako. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.